Man Fongo, pole kwa msiba.
Asante.
Wengine pengine hawafahamu ukaribu wako na Khalfan ulikuwa vipi mpaka tunakuona hapa.
Yaani mimi Khalfan ndo director wangu. Video zangu zote ukiziangalia, yani kasoro labda video mbili sijui ndo kashuti director Edi. Lakini anashuti Edi na Khalfan yupo. Zote siwezi kushuti video bila Khalfan. Yaani Khalfan mimi nilikuwa nikipata dusko kidogo tuambia Fongo njoo nayo hiyo twenzetu location. Antajii bajeti za location, antajii nini, tukienda ambia kaa pale tunachapa. Kaa pale tunachapa. Yaani sijui kama nitakuja kumpata tena director mwingine zaidi ya Khalfan. Yaani lazima itachukua muda mrefu. Na hapa kwenyewe anafariki, tushamaliza kushuti na kama wiki moja ndo anaanguka chini, ndo anaumwa. Yani hata siku ngapi hazijapita napata taarifa kafariki. Na hapa kwenyewe nimekurupuka hatari kwa sababu mimi nilikuwa najua labda tunaweza tukazika kesho. Kumbe leo leo moja kwa moja inabidi hapo atokewe hapo Muhimbili aje msikitini hapa twende tukamzike. Kwa hiyo inabidi tuwahi tuje tumpumzishe ndugu yetu.
Wengine wanajiuliza inakuwaga ngumu sana kwa wasanii wa Singeli kuonekana kwenye misiba kama hivi na nini. Ni kwa sababu huu umekugusa moja kwa moja au sababu inakuwaga ni nini nyinyi kutotokea kwenye misiba au sherehe nyingi za wasanii wenzenu?
Na tunatokea sema sadi saa nyingine ukiwapo mtu wako wa karibu. Mimi Khalfan mtu wangu wa karibu sana. Na sio kwamba hata katika masherehe tutokei, tunatokea, ila lazima upate kadi ya mwaliko ndo utaenda. Au umeenda umezuiliwa mlangoni hapo, unaenda kadi iko wapi? Hata kama ndio Man Fongo, lakini leo sio siku yako, kadi yako iko wapi? Utasema nini? Si ushajizalilisha. Kwa saa nyingine hatupatagi mialiko, ndio maana tunakopo hatuendi, ila katika misiba tunatokea kama kawaida.
Okay. Niambie, una ngoma mpya ambayo umeiachia sasa hivi. Hiyo ndio ngoma ambayo unasema director Khalfan ameishoot?
Ya ngoma aloshuti director Khalfan ni ambayo inaitwa Waiter. Na tulishutia kule maeneo ya Kawe kule katika vibanda vya Uswahilini. Ina kama wiki mbili inabidi anikabidhi. Kwa hiyo baada ya kupatwa na msiba, kwa inabidi tena tuangalie tena tunashuti tena ngoma mpya ile pale, inabidi tuache tena kwa sababu alikuwa bado hajatukabidhi.
Na hakuna utaratibu labda kwamba utamcheki mtu mwingine ndo akupatie?
Hapana. Ila na imani yeye katangulia, ila kuna jembe kaniachia mdogo wake director Rumi. Na imani tutafanya vizuri kama nilivyokuwa nafanya na yeye Khalfan Armando.
Okay. Ulikuwa una taarifa zake za kuumwa?
Taarifa zake tulizipata, tulikuwa tupo ofisini na meneja Kandolo, tukapigiwa simu, tukaelekezwa. Kwa hiyo Kandolo akawa anafuatilia kila kitu, lakini Mungu ameonyesha yake. Hata siku kadhaa zijapita, maana taarifa nilizipata juzi baada ya kutoka katika interview tulipokuwa wote. Nafika ofisini napewa taarifa, bwana ndugu yako anaumwa sana. Naambia anaumwa nini? Anasema bwana alianguka, sema inavyoonekana yani damu zimevilia katika ubongo, kwa hiyo inabidi tutafute muda tuende tukamwangalia. Ngambia basi kama tunaenda tunaenda. Akasema sasa utaenda kumwangalia vipi ICU, mtu kwa ICU. Akasema kumbe matatizo makubwa. Akasema ni matatizo mazito. Kwa hiyo inabidi uvute muda tu tusikilizie, kama anaweza kumrudisha nyumbani tuende tukamwangalie nyumbani. Lakini kwa kule labda anaweza akaruhusiwa mtu akiwa karibu sana, labda wazazi wake, na sijui kama wazazi wake wanaweza kuruhusiwa. Lakini kaa ukijua ndugu yako hali yake mbaya sana. Nikamwambia sawa, Mungu atusikilizie, kama atapata afueni akirudishwa nyumbani basi tutaenda kumwangalia. Ndio hivyo tu, leo tunapata taarifa hizo za msiba asubuhi.
Na ulijaribu kuzungumza na wazazi wake kwa sababu kwa unavyozungumza nyinyi ni watu wa karibu sana.
Yaani mimi pale ni familia, yaani nikienda mama ananijua, mkewe ananijua, ndugu zake wote wananijua kwa sababu mimi na Khalfan tumeishi wote Kunduchi kabisa. Yaani kwao hapa bondeni, mimi kwangu juu huku uwanjani. Kwa mimi nikishuka mtaani kwangu saa nyingine hata kama kuna mambo yote naoga nampitia pale, ana edit edit kazi za watu wengine, tupo wote. Kwa mimi pale naishi kama mtoto wa familia pale kwao.
Okay. Chochote ambacho unakikumbuka kuhusiana na Khalfan?
Ni mtu mzuri sana, ni mtu mwema. Na ndio maana nikamzungumzia kwamba saa nyingine naweza nikaa na bajeti ndogo, ambia hiyo Fongo ilete hiyo. Kamera yenyewe ya kwetu hii, tumeuza nyumba tumenunua kamera. Kwa hiyo sasa vitu vilivyokuwepo twende tu tukana nini. Kwa hiyo ni kitu hicho ambacho tulikuwa na appreciate cha kwanza, kwa sababu we nyumba si milioni 60 si milioni ngapi, wewe ndo kanunue kamera ready, afu leo hii unaenda kunishutia mimi si milioni 1 si 700,000. Wakati hiyo hata hela yenyewe ya kukodisha kamera tu bei gani? Kwenda kuangalia mavazi si location bei gani? Yaani mtu ambaye yuko na moyo wa kusaidia watu, na ndio maana vizuri ya vidumu.
Yeah. Ni kitu gani ambacho alikuwa kipendi mkiwa location?
Alikuwa hapendi sana mazingira ni kuchelewa chelewa ni location, anapenda muda uende uende safi kabisa. Kama juzi wakati tunamaliza kazi yangu ya mwisho kushuti na yeye ambayo nilioimba na Mr Blue, Mr Blue alichelewa akawa amekuja usiku, alikasirika sana, lakini akasema kwa sababu we mdogo wangu tutashoot hivyo hivyo. Akachukua pikipiki kibao, tukazilipa afu zikapanga zile pikipiki zikazinatumulika mimi na Mr Blue.
Ah, kwa sababu ni usiku.
Ni usiku. Kwa hiyo kupo matatari kwa hamna, afu kwa hatujapanga location ya usiku. Kwa hiyo akashuti hivyo hivyo, akasema itatoka nzuri, wewe usijali, mimi nitajua nitapambana vipi. Hicho kitu sitaweza kukisahau.
Na ndo video ambayo haijatoka mpaka amefariki.
Hiyo ilitoka inaitwa Mtoto Ameharibika.
Ah, okay.
Ya nimeimba na Mr Blue. Badala hapo ndo tukaja kushuti hii nyingine akiwa anasimamiwa na meneja Kandolo. Na yeye nilikuwa nashuti naye kabla hata bado sina uongozi na meneja Kandolo. Yaani uone kabisa ni familia. Ya, kwa hiyo baada ya kushuti ile pale alipotugea tukaja tukashuti nyingine. Mungu kaeka shani zake, hatujapata bahati ya kukabidhiwa video, director wetu amefariki.
Okay. Chochote ambacho unaweza ukawaambia vijana wenzako watafutaji kama wewe?
Ya, mimi na imani kwamba vizuri havidumu. Kinachotakiwa ni kuweka upendo, upendo ni mzuri, upendo unajenga undugu, upendo unakukutanisha na watu wengine kama Khalfan alivyonikutanisha na mdogo wake Rumi. Kwa na imani nitaishi naye Rumi kama nilivyokuwa naishi na Khalfan.
Okay. Pole sana.
Asante.
Man Fongo, pole kwa msiba.
Asante.
Wengine pengine hawafahamu ukaribu wako na Khalfan ulikuwa vipi mpaka tunakuona hapa.
Yaani mimi Khalfan ndo director wangu. Video zangu zote ukiziangalia, yani kasoro labda video mbili sijui ndo kashuti director Edi. Lakini anashuti Edi na Khalfan yupo. Zote siwezi kushuti video bila Khalfan. Yaani Khalfan mimi nilikuwa nikipata dusko kidogo tuambia Fongo njoo nayo hiyo twenzetu location. Antajii bajeti za location, antajii nini, tukienda ambia kaa pale tunachapa. Kaa pale tunachapa. Yaani sijui kama nitakuja kumpata tena director mwingine zaidi ya Khalfan. Yaani lazima itachukua muda mrefu. Na hapa kwenyewe anafariki, tushamaliza kushuti na kama wiki moja ndo anaanguka chini, ndo anaumwa. Yani hata siku ngapi hazijapita napata taarifa kafariki. Na hapa kwenyewe nimekurupuka hatari kwa sababu mimi nilikuwa najua labda tunaweza tukazika kesho. Kumbe leo leo moja kwa moja inabidi hapo atokewe hapo Muhimbili aje msikitini hapa twende tukamzike. Kwa hiyo inabidi tuwahi tuje tumpumzishe ndugu yetu.
Wengine wanajiuliza inakuwaga ngumu sana kwa wasanii wa singeli kuonekana kwenye misiba kama hivi na nini. Ni kwa sababu huu umekugusa moja kwa moja au sababu inakuwaga ni nini nyinyi kutotokea kwenye misiba au sherehe nyingi za wasanii wenzenu?
Ya, tunatokea sema sadi saa nyingine ukiwapo mtu wako wa karibu. Mimi Khalfan mtu wangu wa karibu sana. Na sio kwamba hata katika masherehe tutokei, tunatokea, ila lazima upate kadi ya mwaliko ndo utaenda. Umeenda umezuiliwa mlangoni hapo, unaenda kadi iko wapi? Hata kama ndio Man Fongo, lakini leo sio siku yako, kadi yako iko wapi? Utasema nini? Si ushajizalilisha. Kwa hiyo saa nyingine hatupatagi mialiko, ndio maana tunakopo hatuendi, ila katika misiba tunatokea kama kawaida.
Okay. Niambie, una ngoma mpya ambayo umeiachia sasa hivi. Hiyo ndio ngoma ambayo unasema director Khalfan ameishoot?
Ya ngoma aloshuti director Khalfan ni ambayo inaitwa Waiter. Na tulishutia kule maeneo ya Kawe kule katika vibanda vya Uswahilini. Ina kama wiki mbili inabidi anikabidhi. Kwa hiyo baada ya kupatwa na msiba, kwa hiyo inabidi tena tuangalie tena tunashuti tena.